Kutokana na amri ya bodi ya kuangazia ukuzaji wa miwa AFA. AFA ilitoa amri hiyo tarehe 17 mwezi huu ikitaka kiwanda ama viwanda vyote vya sukari nchini kufungwa kwa muda wa miezi 4 ili kutoa nafasi kwa zao la miwa ambalo ni malighafi ya kuzalisha sukari kukomaa. Kwenye kikao cha pamoja, kaimu mkurugenzi wa kiwanda hicho Ezron Kotut amesema kwamba watatumia muda huo kuendeleza upanzi wa miwa katika shamba la kampuni hiyo wakisaidiana na takriban vijana 300 wa idara ya kitaifa ya huduma kwa vijana NYS. Mwenyekiti wa bodi inayosimamia kiwanda hicho Alfred Khang'ati amewataka wananchi ambao wamenyakua baadhi ya sehemu ya shamba la kampuni hiyo kutoa mimea yao ili kuwapa nafasi ya kupanda miwa. Wakati huo huo, wamepuuzilia mbali madai kuwa kiwanda hicho kinalenga kupunguza idadi ya wafanyakazi kwa kuwafuta kazi.
The sugar industry has been passing through the challenge of cane shortage, whereby millers have been milling cane that is underage. This called for the attention of the regulator, that is the Agriculture and Food Authority, Sugar Directorate, who actually wrote to us after several meetings together with them, suspending all milling activities because of harvesting immature cane. As you may be aware, that there are factories around. The areas which were suspended were the Western region and also the Nyando region. So milling operations have been stopped. That was effective 17th of July 2023. Today we have called you today just to tell you that also we are suspending milling operations in line with the regulator, who also wrote to us, ensuring that we observe what the regulator has already told us to do.
Has made arrangements to deploy between 200 and 300 NYS staff. Hata si itakuwa hii yetu hii sijui RRI nini. Eh? So NYS by next week will be, we are just working on modalities. Eh? Itakuwa namna gani? Watakuwa wameingia kwa shamba ya nucleus kupanda, kupalilia and to do everything, of course together with our people.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ameitaka